Rais wetu, karibu Taita Taveta, karibu nyumbani. Wewe ni mmoja wetu, hapa ni nyumbani. Karibu sana. Mimi nataka kusema ya kwamba we don't take it for granted wewe kututembelea hapa siku ya leo. Mimi nataka kusema ya kwamba tumekuwa na rais kwa miaka 5. Kwa miaka 5 hizo rais huyo hakuwahi kukanyaga Taita Taveta. Hakuwahi kutembelea Taita Taveta hata mara moja. Wewe chini ya mwaka mmoja hata hujamaliza umefika hapa Taita Taveta ili kuweza kututembelea. Tunasema asante sana. Rais, mengi yamesemwa, wenzangu wametaja mengi, na haya yote ambayo yamezungumziwa na wenzangu ni mambo ambayo tukitembea na wewe wakati wa kampeni hapa Taita Taveta ulikuwa unayazungumzia. Ulizungumza kuhusu barabara, ulizungumza hata ile barabara ya Taveta Elasit, ulizungumza kuhusu maji ya Mzima tu. Yote hayo uliyataja wakati wa kampeni. Na mimi kama mtu ambaye nilikuwa natembea na wewe, langu ni kukumbusha yale ambayo tuliahidi hawa viongozi. Tumefundishwa leo, Bishop Nyangala amezungumza kuhusu kuweka nadhiri. Haya ni mambo pia ulizungumzia watu wa Taita Taveta. Vile umeweka ahadi, umetembea leo, tunaomba pia uweke ahadi ya kuweza kuona ya kwamba yamefanyika. Na mimi najua uko na mpango, manake wiki 2 zilizopita tulikuwa na Waziri Penina Malonza hapa katika kaunti yetu ya Taveta, tukiweza kulaunch ile program ya compensation ambapo Taita Taveta tulipata 51 million ambayo ilienda kwa mifuko ya wale watu wameathirika kupitia mbuga za wanyamapori. Tunasema asante. Vile vile waziri wetu Mvurya ambaye yuko hapa leo ametembelea Taita Taveta zaidi ya mara tatu akitaka kusikiza changamoto ambazo wana madini na madini ya Taita Taveta iko hapa ili tuweze kusuluhisha. Na ninajua hiyo inafanyiwa kazi na tutaweza kufaidika na madini ambayo yako katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Nataka pia nikushukuru viongozi ambao tayari umeshawapatia nafasi za kuhudumu katika serikali yako. Na kushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa PS wetu Mwadime ambaye yuko hapa. Nataka kukushukuru hata kwa wale madirekta ambao wako katika serikali yako. Mheshimiwa Rais, nataka kuambia kwamba wako bado viongozi ambao tulitembea na wao na bado hawajapata mahali nafasi ya kuwekwa ili waweze kupata nafasi, ikiwemo aliyekuwa anaomba kiti cha ubunge hapa Mwatate, Profesa Mbondenyi. Mheshimiwa Rais, nitakapomaliza kusema hayo, wacha nizungumze kuhusu wanyonge, kwa sababu tumeambiwa kuhusu wanyonge, tuwachunge wanyonge, tuwalinde wanyonge. Na mimi nataka kumzungumzia mlemavu. Walemavu wa Taita Taveta na sijui upande huo wa Kenya, lakini ziko zile cards za walemavu huwa wanapatiwa. Number one, it has become very hard kwa hawa walemavu kupata zile card za kuweza kuwasaidia. Number two, walemavu wale wakipata zile card, they are not accessing the services that are required. The cards are not being honored. Wanakuwa na zile card mifukoni kwao kama maua, na maua ambayo hayatoi manukato, bali maua ambayo yanakuwa kama uvundo. Walemavu wa Taita Taveta wanalia. Tunajua ukisema yataenda kutendeka. Nataka pia niwazungumzie kikundi kingine cha watu ambao ni wale CHVs. Hawa CHVs najua uko na mpango na wao, na mimi nataka kukushukuru. Huo mpango ambao nilisikia ukieleza kule Nairobi ya kwamba unaufanya na Governor Sakaja waweze kulipwa kitu kidogo kidogo hawa CHVs.
Naomba huo mpango pia utiririke ufike hapa Taita Taveta, ili hawa CHVs wa hapa Taita Taveta na wao katika ile kazi ambao wamekuwa wakifanya ya kuvolunteer waweze kupata kitu ambao wanaweza kulisha watoto wao. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kuwa hapa siku ya leo, na ninaenda kumaliza. Kiongozi wa hapa ambaye ni Joseph Kennedy Anko ametaja kuhusu vijana wetu. Vijana wengi wako hapa wanacheza mpira katika kiwanja hiki. Mimi nataka kuunga mkono kama mama ya hawa vijana. Tumeona viwanja vingi na tumeona mambo mengi yakihusishwa na watu fulani fulani. Tuna kiwanja hapa Taita Taveta kinaitwa Moi Stadium. Kuna shule hapa, Mheshimiwa Rais, mahali tumeshuka inaitwa Kenyatta High School. Sasa hii kiwanja, Mheshimiwa Rais, na ndo mara yako ya kwanza kushuka Taita Taveta ukiwa rais. Unaonaje ukisema jambo hii kiwanja ibadilike? Hii kiwanja ikibadilika, tunaiweza kuiita na jina lako, ama kama hutapendezewa tunaweza kuita na kiwanja ya Uncle JF Kennedy. Nimeshatembea kule Mariakani na kuna kiwanja cha ndege pale kinaitwa JF Kennedy. We can have our own JF Kennedy ambayo ni kiwanja ya kuchezea mpira na mambo yale mengine. Mimi wacha nikomee hapo na niseme asante sana kwa kuja hapa, na nichukue hii fursa niweze kumwalika kiranja wetu kule bungeni ambaye ni Kimani Ichung'wah aje hapa aweze kuzungumza. Asante sana na karibu sana, Bwana Kimani Ichung'wah.